Kuna bwana mmoja, yeye ni albino. Huyu bwana alioa mke, wakaishi maisha ya furaha sana, lakini siku moja tu maisha yao yalikuja yalibadilika na kuwa maisha yenye chuki na vita kubwa ndani ya nyumba. Ni pale ambapo mke wake alipopata ujauzito na kujifungua mtoto ambaye hana ualbino. Yule bwana alianzisha vita vingi sana ndani ya nyumba kwa kumkataa yule mtoto akisema sio damu yake, kisa hana ualbino. Ugomvi ulikwenda kiasi ambacho ndoa ilikuwa inakwenda kuvunjika. Ndipo mwanamke akatoka akaona afikishe kwa wazazi ili kunusuru ndoa yake. Alifika nyumbani kwa baba mkwe, yani nyumbani kwa baba mume wake, na kumwelezea kesi. Baba mkwe wake ilibidi amwite mwanaye, yani mume wa yule mwanamke. Akamuuliza kulikoni anamkataa mtoto. Yule bwana akajitetea kwamba mtoto si wake kwa sababu hana ualbino. Yeye ni albino, iweje azae mtoto ambaye hana ualbino? Kesi ile ilikuwa ni ngumu kuiweka sawa kwa sababu yule bwana tayari alikuwa haamini kama albino anaweza kazaa mtoto ambaye hana ualbino. Yule mzee alitumia mfano mmoja ambao ulikuja kumaliza kesi. Mzee akamwambia, basi na wewe pia sio mtoto wangu. Kwa kuwa yule mzee alikuwa yeye hana ualbino na mke wake, yani mama yake na yule bwana, hakuwa na ualbino. Basi akamkana akamwambia, na wewe pia sio mtoto wangu. Yule bwana akawa mkali, baba, haiwezekani, kwa nini sio mtoto wako? Akamwambia yes, kwa sababu hata mimi sina albino na mamako hana albino, kwa hiyo wewe pia sio mtoto wangu. Yule bwana alistaajabu, akainama chini na kumtazama baba yake, kisha akamrudia mke wake kumtizama, akainama chini. Basi akawa, nimemsamehe mke wangu na huyu ni mtoto wangu. Hadithi hii inatufundisha nini? Nipe komenti yako hapo niambie nini umejifunza kupitia hadithi hii. Naitwa Lutumba.